Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, mimi naitwa Joseph Mafuru, mkuu wa idara ya mipango miji, ardhi na maliasili ya jiji la Dodoma. Tunatarajia kuwa na mnada wa viwanja katika jiji letu kwenye eneo la Mtumba. Viwanja hivyo ni kwa ajili ya matumizi ambayo ni tofauti kidogo. Ni viwanja vya kibiashara na huduma mbalimbali ambavyo hatukuweza kuviuza kwa kawaida. Viwanja hivi tutaviuza kwa njia ya mnada tarehe 10 mwezi huu wa kwanza kwenye ofisi yetu ya manispaa ya zamani kuanzia saa 2 kamili asubuhi siku ya Jumatano, ya Alhamis. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nataka tutoe taarifa kwa umma kwamba wananchi wote, wawekezaji mbalimbali, watoa huduma mbalimbali wafike tarehe 10 mwezi wa kwanza kwa ajili ya mnada huo. Lakini pia tutakuwa na zoezi la kuwaonesha viwanja hivyo kabla mnada tarehe 8 mwezi wa kwanza, ili watembelee wajue wanaenda kufanya manunuzi ya viwanja vya namna gani. Eneo hilo lina miundombinu mbalimbali, tayari barabara tumeshakamilisha kuzichonga. Pia kwenye eneo hilo tayari huduma mbalimbali wenzetu wa DUWASA wanaanza kupeleka sambamba na watu wa TANESCO. Eneo la Mtumba kama ambavyo awali nimesema ni viwanja ambavyo tulifanya mradi mkubwa, tulipima viwanja zaidi ya 25,000 kwenye eneo hilo. Lakini makazi, biashara, makazi na biashara vyote tulishaviuza kwa njia za kawaida, na mpaka sasa hivi zoezi la kuuza hivyo vingine vinaendelea pale manispaa zamani. Lakini tukasema kwamba viwanja vya matumizi special, petrol station ambazo ziko 3, kuna housing estate ziko 4, kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo tumezoea kuita light industry ziko 3, kuna kituo kimoja kikubwa cha afya kina ekari, I mean kina square meter around 27,000. Hivi lazima tuvifanyie special ili watu waje waone, alafu washindane kwa taratibu za mnada. Lengo la kufanya hivi ni kuimarisha uwazi, isije kaonekana kwamba viwanja hivi watu wamepeana kiujanja ujanja. Kwa hiyo tumefanya hivi kuwa na uwazi kabisa. Tutatangaza kiwanja kimoja kimoja na kitashindaniwa kwa mujibu wa taratibu za minada. Kingine ambacho muhimu ambacho Watanzania wanapaswa kujua kwenye eneo hili, ili eneo lipo kilomita 3 kutoka unapojengwa mji wa serikali wa sasa, ambapo nafikiri nanyi mnajua kwamba pale shughuli za ujenzi zinakwenda kasi karibia wizara zote. Nilipita Jumapili pale, ziko kwenye kozi ya 4 na ya 5. Kwa hiyo spidi ya ujenzi mji wa serikali iko juu. Kwa hiyo utagundua huduma hizi ambazo tutaenda kuziuza viwanja vyake zitakuwa zina support shughuli zote za kiserikali, kwa maana mji wa serikali, mji wa Mtumba na Dodoma kwa ujumla wake. Ndio maana tukasema hivi tusiviuze kikawaida, tuvifanyie special kuviuza. Mnunuzi atawajibika kulipa asilimia 25 ya bei ambayo atakayekuwa imepatikana siku hiyo ya mnada. Na baada hapo tutawapa wiki 2 ili waweze kumalizia kiwango kilichobaki. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba kwenye biashara hizi za minada madalali wengi huwa wanajitokeza, ambapo watakuja, watachukua, wataenda kuanza kulangua hivi viwanja. Sasa kukwepa hiyo, nataka tuhakikishe kwamba baada ya wiki 2 tuwe tumekamilisha, tumilikishe mtu aanze uendelezaji wa kiwanja chake.